Mbinu ya kudhibiti mahusiano yenu yasiingiliwe na watu wengine. Siku ya leo nitazungumza na wewe mbinu moja ambayo itawasaidia nyinyi kuweza kudhibiti mahusiano yenu yasiingiliwe na wapenda chokochoko, au kwa maneno mengine tuwaite wapambe, kwani watu hawa kama hautakuwa makini nao watasababisha mahusiano yenu yafe. Hivyo ili kujikinga na watu hao unatakiwa kudhibiti taarifa zinazowahusu nyinyi wawili kwenda kwa watu wengine. Hii ni kwa sababu kadri unavyowaelezea watu wengine mahusiano yako ndivyo unavyowapa nafasi watu hao kutoa maoni na hata kudhani kuwa wana dhamana ya kukuelekeza unavyotakiwa kuishi na mwenza wako, wakati jambo hilo sio sahihi hata chembe. Wakati mwingine inawezekana ukawa upo katika wakati mgumu sana katika mahusiano yako na ukawa unahitaji ushauri kutoka kwa marafiki zako wa karibu. Ninachotaka kukuambia kufanya hivyo sio vibaya, ila naomba utambue sio kila mfuko unafaa kuwekwa pesa. Kwa sababu wapo baadhi ya marafiki ni information transfer, naweza nikawaita hivyo, yaani wao ukiwaambia kitu na wao wanawaambia wengine. Hivyo ukiwa wewe ni mtu wa busara, basi tumia busara hizo hizo kutafakari na kufanya uchunguzi kuhusu masuala yako ya mahusiano kabla haujaanza kutafuta maoni au ushauri kwa watu wengine. Na mwisho naomba nimalizie kwa kusema ya kwamba ili kuepusha wanazengwe kuingilia mahusiano yenu, hakikisha unadhibiti taarifa ambazo zinawahusu nyinyi wawili kabla ya kwenda kwa wengine, kwani sio kila mfuko unafaa kuwekwa pesa, kwani mifuko mingine imetoboka. Badilisha fikra, badilisha maisha.